Majamaa, kuna mjesi fulani ajulikana kama Farah Maalim. Huyu man ni kinara huko Kenya sana sana, wapi huko North Eastern. So huko Stato wasonjo saa hii Trump anasema ni aje wachujwe. So man anajulikana kama Farah Maalim amesema wale maboko wako huko States, mawarika wako huko States lakini wamechujwa, wanaweza kama wapi hapa Kenya tutawa accommodate kulingana nani na Farah Maalim. Bulanda.
Hey, y'all, there's drama in East Africa. The Kenyans are upset with the Somalis. They're saying the Somalis are ruining their reputation abroad all over the world because these Somalis have a Kenyan passport. Because if you could recall, a lot of that scam money in Minnesota went back to Kenya because that's where they flee to. The Somalis as refugees go to Kenya, and they don't even want the Somalis to come back to Kenya, the ones that get deported from here.
If Ruto agrees to take the deported Somalis into Kenya, we are going to the streets. We do not want those motherfuckers in Kenya. They need to get deported to Somalia, Mogadishu, where they want to be. Ruto, you are warned. Do not try that at home. We will go to the streets.
So you heard her. Like, don't send them back to Kenya. But that ship didn't already sail. As pirates will say, that ship didn't already sail because now they're reviewing the status of the refugees from Kenya. So Kenya is getting a bad name because of all the Somali activity with the Kenyan passports, according to Kenyans. But that ship didn't sail, pirates. That ship didn't sail. The Kenyans want a delineation. They want to be delineated from the Somalis.
Majamaa, sometimes ni poa kubanya na kuambia ukweli. Hii boda ya Kenya na Somalia, ai ni bulanda. Mmeka hivi kidogo watu wanausi. Mmeka hivi kidogo watu wanausi. Mimi nakwambia, Unye alikuwa ameka mingi na idea moja noma sana. Akisema hiyo border to fence. Hiyo border to fence. Na tusauliane. Au ishi kivyao au ishi kivyao. Juu ni bulanda. Haiwezi kuwa ati kila saa tumekaa hivi noma inatokelezea. Sasa tumekaa hiyo area kuna noma. Haifai. Sasa hii gava ya Kenya inafaa kile tu machingi pa hiyo area wa fence. Alafu unajua mjamaa anajulikana kama Unye. Unye alikuwa amekaa mingi na hiyo idea. Unye alikuwa amesema gani aje hiyo border ifensiwe. After ile attack ilifanyika pale Garissa University, Unye alikuwa amesema hiyo area ifensiwe juu ni bulanda. Hatuishi nanga tunafanya kazi moja. Ati tunaenda mbele tarudi nyuma. Ah, hapana. Bulanda.
Kwa barabara unafanya content, tutashika wewe. Especially wanakuja kulalala hapa Titanic. We will deal with you as government. Na sasa kama wakaaji pia wa hii Wajir, hatutaruhusu mtu kufanya content mbaya. Wale ambaye watu wametoka, wametolewa, ma content creators wametolewa Nairobi, na tumesikia wengine hata they are foreigners, sio watu wa Wajir, sio wa Kenya. Askari sasa hivi tumeshapatiana ripoti, wakishikwa wasitulaumu. Tumesikizana na maulamas, tumesikizana na security team hapa. Ile mtu atakuja afanye content mzuri, hatuna shida na yeye, lakini ile content ambaye kwa kidini ni mbaya, ama unaenda kufanyia hiyo content mahali ambaye tulikuwa tunaombea hapo Rahi, mahali ambaye tulikuwa
By the way, we need action taken. Na si ya kushika watu dakika 2 mnawachilia. Hapana jo, tumekataa. Kila siku sasa wameanza hadi kuharass watoto wetu. Watoto wa shule na unapiga content na unapost na unatupostia nini hapa? Ah, hii itabaki mmeenda bro. Itabaki mtu unapiga biz mkiwa huko kwenu Somali. Si mnatambua biz? Acha mrudi Somali, si tubaki Kenya. Juu sasa watoto wetu hawataishi na amani juu yenu. Ah, hiyo ni ufala bro. Tumetoka kwa rodi hapa juzi, mnasema ati oh, dere ashikwe. Dere ashikwe nini? Si kijana ndo aliingia basi. Ai, tuache hizo bana. Hakuna mtu ako superior kuliko ule mwingine hapa Kenya bro. Itabaki mmerudi kwenu jo. Hii hatutakubali bana. Watu hii hawatapiga hawatasoma na amani. Ai, uongo bana. Hii ni mapedophile mnaleta hiyo akili ya ubombo kila.
Wa Somali kimeumana Minnesota because kuna reported fraud yenye imefanyika through the Somali community, whereby the Somali community inasemekana wanatuma pesa ya fraud, wanachukua pesa ya fraud yenye iko ingetumika ku fund programs za watoto wenye wako na autism, whereby they get that money na they funnel that money back to Somalia. Hiyo ndio allegation yenye iko na imeleta mchafuko mingi sana, whereby including the US president ametackle hii issue ya Somali community. I know the Somali community imekuwa targeted and it's for different reasons, zingine nzuri, zingine mbaya, but majorly kuna msukosuko in the US about the US community, na utaanza kuona so many deportations. Nimeona certain guy mwenye amekuwa deported akilia sana akisema how the situation is back at home. So let's watch this space. Najua mambo, watu wako na different opinions about this whole drama about deportation because mi husemaga mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo, because wakati elections za the US zilikuwa zinafanyika, kuna watu walikuwa na support this side na wengine this side, na wenye walikuwa support hii side, wengine nimeona wameanza kuingia kwa hiyo mtego ya immigration because Trump atafanya deportation ya people, all the people from third world countries. Na you never know hiyo definition ya third world countries, kama your country iko among those countries zenye zinahesabiwa kama third world. So let's watch this space. The Somali community right now is a small country with a small community, a small minority, but they are making waves. Ndio maana unaona in different ways. Ndio maana unaona this whole hullabaloo about deportation, nini nini, fraud, and about yule senator, ni senator ama ni governor wa Minnesota ambaye ni congresswoman anaitwa Omar. Nimeona pia anaingia vita nyingi na the US president. Kama umeingia kwa mitandao, hizo vitu zote umeona. Definitely these are space to watch because huwa inahusisha mambo ya immigration, na pia ukiona cha mwenzako kinanyolewa, chako kitie maji, because Kenya, we are not a first world country. We are also hapo tunaitangwa developing. Najua this world imekuwa, this word ya third world na developing imekuwa ikitumika flip flopping. Otherwise tutakuwa hapa tuongelee mambo ya deportation na what is going to happen in the next 3 or so years presidency ya Trump in terms of immigration. Thank you.
I think it's a high time Kenyans have this debate about Somalis' invasion of Kenya. Are Somalis good for Kenya? Are Kenyans ready to have a supermajority of Somalis in Kenya? What values do they bring? Are they good for the economy? Are they good team players? Are they good for the society? Are they what we know about them? Like they are people who are not stable in terms of dealing with other people. You know, I don't want to call them terrorists, but it walks like a duck, it swims like a duck, it quacks like a duck, it's still a duck. So Somalis cannot come here and tell us that they are good people when history suggests that they are not that fair-minded people. We Kenyans don't hate people who come to do good. I know Somalis have invested so much in Nairobi, in Eastleigh and other areas, surrounding areas, and they've pretty much taken over the economy of Kenya and actually snatching that majority from Kikuyus. Are Kikuyus ready to take the second role? Are the Kikuyus ready to give up the supermajority in Kenya? Are they ready to understand that there's a new sheriff in town? Because you hate them, like them, Somalis are very, very united and they do things as a team. They plan ahead and they don't, they are also not very, very political. They are not loudy. Kikuyus have now become noisemakers more than doers. And population-wise, Somalis know the game. They are breeding. They are making babies. I think an average Somali family has about 10 babies. Look at the contemporary Kikuyu home right now. People are getting one baby, two babies. At most, most families here have like four. But during our time, families used to have like even 15 kids or 10 kids. What does that tell you? The future belongs to the Somalis. So Kikuyus have decided a long time ago not to honor family virtues or family settings. That's why you have a flood of single mothers in Kikuyu land, especially the millennials, and now Gen Zs are joining in. People who just want to be independent. They don't understand what building unity and what building families is. They don't know what it means to raise kids in a family setup. And this is coming to bite us as Kikuyus. And Somalis have seen the opening, and they are plowing or punching through it, and Kikuyus are pissed off. However, there's legal and illegal ways of coming to Kenya, but that illegal way Or invasion of Somalia from northeastern, supported by Duale and Ruto administration, is the wrong way to come to Kenya. If Somalis want to come to Kenya, there's a legal way that they can go about it, and Kenya should not have a problem with that. But the way they are doing it is not okay. Asanteni.
Yo, my Kenyans, my fellow Kenyans, I never thought you guys hated us this much. Sijai dhani mlikuwa mnatuchukia hivi vyote until now. Damn. Jamani, someone lost their wife, their daughter, their child, a family. And you're there commenting ati, si tuliwaambia mrudi kwenu, mtaanza kurudi kwenu. What with all those comments? People are sad. You commenting that. Does it even make sense? Like yo, unajaribu kusoma those comments under the videos and you just get pissed all of a sudden. I don't know. Because of the hate and how people are talking shit about the Muslim people and how they are starting to hate. It's just like someone maybe ameona hizo videos and then they just go into the comment section and all you can read is shits and the hate against the Muslim people. By the way, unajua kile kimewafanyikia can also happen to you or someone that you know or a relative of you. Like this should have been an alarm to you and alert that you should take care of yourself too. And currently, no one is safe in this situation, whether be Kenyans or Somalis. It can happen to anyone. It's a sad situation we are in. We are supposed to be humans in this kind of situation. We were created from the same creator. Sympathy shouldn't be something that you can't feel for your fellow humans. Let's be one, please. Let's be humans. Let's act like humans. Let's take care of each other. Let's not hate on each other, please. Many, we don't deserve this, Kenyans. Our fellow Kenyans. Yeah.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila.